Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa Dudu Baya, mimi nataka tumalize na hili.
Kwa mfano, ngoja nimalize mbe. Kwa mfano pale nyumbani kwetu Kisesa. Unajua kwetu Kisesa hakuna umeme. Nyumbani kwetu hakuna tiles. Mamangu aliniambia sitaki uweke tiles kwenye nyumba. So mamangu anaogopa tiles. Chumba chake ni master ila hataki tiles. Ambia na kuweka, sitaki, nitateleza, nitadondoka, nitakufa. Hataki tiles. Nikamwambia nataka nikuwekee umeme. Umeme ni 500,000 tu, kwa sababu nguzo iko pale na kufika nyumbani ni 500,000 jumla umeme. Nikamwambia, akaniambia usiweke umeme hapa. Hili eneo sio la kwako. Hawa ndugu zako watakuja kutesa tu. Wewe nitunze. Kwa mimi hela ninayompa mama yeye anakula bata tu. Soma sana.
Hataki mambo mengi.
Hataki, akasema hii nyumba ni ya kwao. Hili eneo ni la kwao. Watafute wamalizie wao. Wewe nitunze mimi. Ndio mkataba wangu na mamangu. Na ndio akaniambia mwanangu, nikifa sitaki kupelekwa mochwari. Mamangu hata kifa leo mochwari apelekwe, hata afie hospitali. Ni mwili kuchukua, umepigwa sindano na madaktari, ni nyumbani, hataki mochwari.
Mama hataki
Yes, nikamuuliza kwa nini hutaki mochwari, akaniambia nimeshaenda sana mochwari. Kaka zake sasa Juma Mgasa pamoja na Selemani, yani kwamba alikuwa akienda mochwari anakuta tu watu wamewekwa chini. Kwa hiyo anaichukia mochwari kwa sababu yani maiti haina thamani.
thamani.
Hilo la kwanza. Akaniambia, nikamuuliza hivi, wewe si hivi ni AIC, ulikuwa Muislamu si hivi ni AIC, umerudi kwenye dini ya mume wako ambaye ni baba, ukifa unazikwa wapi? Akaniambia mimi nitazikwa hapa pembeni ya nani? Ya mume wangu, kwa sababu kaburi la baba liko pale pale nyumbani. Kaambia sasa. Alafu kingine unataka nini? Akaniambia nataka nikifa unizike kwa winchi. Unajua kuzikwa kwa winchi? Yaani kuingizwa kaburini na mashine. Nikamwambia mzee, kwa hiyo hivyo vitu vyote navijua, but kwa hiyo mimi pale Kisesa ninachokifuataga pale Kisesa ni kumuona mamangu mzazi, na nyumbani kwetu ni kwenye kaburi la baba ambapo ndio kazikwa dadangu Kija, Mashaka na Masumbuko pamoja na baba. Kwa hiyo ndio kwetu, lakini kwenye huku kwenye nyumba mimi sihusiki.
Sawa, mimi nataka tumalize na hili hapa Konki Master. Turudi kwenye entertainment. Diamond tumeona jana video zake zina trend, alikuwa ameenda Mombasa kufanya show ya harusi. Yaani watu wanafunga ndoa, yeye kaenda kuperform kwenye harusi. Na inasadikika amelipwa mabilioni, sijui bilioni 1, sijui nini na nini, lakini ni show ya harusi. Nataka hivi hii unaioneje? Msanii mkubwa kama Diamond anaenda kuperform kwenye show ya harusi.
Kuimba kwenye show ya harusi sio tatizo. Ni Tanzania tu ndo hakuna utamaduni wa wasanii kwenda kwenye harusi. Mimi nimekaa Uganda, kina Chameleone yote kwenye show za harusi mtu anakulipa pesa unaenda unafanya nini? Hata mimi sasa hivi ukinihitaji kwenye harusi yako tunaelewana na kuja kufanya nini? Kuimba kwenye harusi, hata Rihanna alikuwepo India, si ilikuwa kwenye harusi? Kwa hilo ni jambo la kawaida, ila tu Tanzania mtu akienda kuimba kwenye harusi eti anaonekana kama anadhaulika. Lakini ninachokizungumzia hapa, bilioni 2 kwenye harusi hii East Africa hakuna mtu akukulipa. Ninachomshauri tu dogo, jaribu kuwa mtu mzima. Kama ni fake life umeishi sana, badilika. Badilika kama Alikiba. Alikiba aishi fake life. Ninachomshauri Diamond, ukiwa una fake life, unajifake wewe, hufake society, hufake watu, unajidanganya mwenyewe. So kwa umri alionao, Anahitaji kubadilika kutoka kwenye fake life. Kama Alikiba hawezi ku fake life, mimi siwezi ku fake life. Huwezi ukalipwa East Africa hii bilioni 2 kwenye harusi. B 2.
Sio mi.
Udogo unajua anawalisha sana watu wa Tangofoli, alafu unajua naona kama hajitambui.
Diamond.
Nafikiri dunia inamsumbua.
Diamond.
Yes, dunia inamsumbua.
Kwamba pengine kwenye hiyo harusi alilipwa pesa ya kawaida tu.
East Africa hii bilioni 2 kwenye harusi. Hata kwenye show tu hakuna mtu wa kukulipa hata milioni 500. Hakuna East Africa hii. East Africa and Central hakuna mtu akulipa milioni 500. Hii nchi zote East and Central Africa. Nenda hata Rwanda hakuna mtu akukupa milioni 500.
Alipewa pia kwenye sherehe ya Kenya ile ya mambo ya ulipo na Diamond alilipa milioni 400.
Wewe uliona mkataba?
Alisema tu
Dogo. Dogo. Nazijua East and Central African nchi. Hawa wamezoea kulisha watu matango poli. Na ndio maana pale Wasafi msanii ambaye namuona apendi fake life ni Mbosso. Mbosso ametulia tu. Mbosso mbona mara kibao anaendaga Zanzibar kwenye harusi? Sababu nyimbo zake ni za harusi harusi. Lakini unaweza ukasikia milioni 500 hizi nchi za East Africa hakuna mtu akukupa milioni 500. Sasa we bilioni 2. Ila tu ninachomshauri ajaribu kujitambua, yeye ni baba, ana watoto, apunguze ujinga. Na ndio maana hata sasa hivi mamake nimeshaona na yeye, kwa sababu na mamake nilimbukeni pia. Sababu naye mamake alikuwa kama nilimbukeni, lakini sasa hivi mama Dangote namuona naye akili zimeanza kurudi vizuri. Unajua unaweza ukawa maarufu ukawa limbukeni. Yaani umaarufu unakufanya unakuwa kama limento.
kama chizi. Kwa hiyo Diamond abadilike.
Abadilike.
Awe kama Alikiba.
Awe kama Alikiba. Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, neno moja kwa wapenzi wa Konki Master.
Nawapenda sana. Swala la msingi tu, dunia ilipo sasa hivi ni sehemu mbaya. Walinde sana watoto wako. Usikubali mtoto wako acheze ovyo ovyo hata nje. Sasa hivi kuna watu unaweza watoto wako wanacheza getini wakachukua mtoto wako kwenda kumtoa kafara. Usimwamini mtu kwenye mtoto wako, kwa sababu ndio maana watoto wanalawitiwa. Turudi kwenye amri 10 za Mungu. Tujikite kwa Mwenyezi Mungu. Amri 10 za Mungu ndio tiketi yako ya kwenda peponi. Nawapenda sana. This is Mambas 24.
Shukrani.
Barikiwe.